Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Nadhani umeona mwenyewe, nadhani umeshuhudia mwenyewe. Ni vifaa vya kivita vilipelekwa vitani nchini Ukraine, vikatekwa na Urusi na sasa vinarudishwa nchini Urusi. Kule vinakopelekwa vinaenda kuchunguzwa. Teknolojia inaingia mikononi mwa Urusi. Wanajeshi wa Urusi wameleta magari ya Bradley. Wanajeshi wa Urusi wameleta magari ya Marder. Wanajeshi wa Urusi wameleta magari ya M113. Yote yalikuwa vitani nchini Ukraine. Moja ya vifaa vilivyotolewa kwa Ukraine na Marekani na washirika wake vimeonekana katika mji mkuu wa Urusi karibu na hifadhi ya Ushindi, nyumbani kwa makumbusho ya Ushindi. Ushindi wa mwaka 1812 na ushindi wa mwaka 1945. Vifaa hivyo vimeshawekwa sehemu za makumbusho pia baada ya kuchunguzwa. Video iliyochapishwa na channel ya TV ya Zvezda. Hii Zvezda ni channel ya TV ya jeshi la Urusi. Video hii ilichapishwa siku ya Jumanne, ilionyesha magari mawili makubwa ya kubeba vifaa vya kijeshi yakiwa yamebeba vifaa hivyo, yakiwa yamebeba M113 vilivyotengenezwa Marekani, yakiwa yamebeba Bradley, magari ya Kimarekani, yakiwa yamebeba Infantry Fighting Vehicle IFV pamoja na Marder IFV. Yote yalitengenezwa Ujerumani, yalikuwa kwenye trela za usafiri. Gari la kivita la Azovets lilitengenezwa nchini Ukraine, pia limeonekana nchini Urusi. Mamia ya ndege za kizamani zilizotumiwa kwa mara moja katika miaka ya 1960 zimetumwa nchini Ukraine na Marekani na washirika wake katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Haikuwa wazi ni wapi ile itaonyeshwa au itapelekwa. Washington ilifuatilia usafirishaji wa Bradley ambayo ilipata huduma kwa mara ya kwanza katika miaka ya 1980. Wengi wao wamekwama. Magari mengi ya Bradley yaliharibika katika siku za mwanzo za shambulizi la Zaporozhye nchini Ukraine ni Juni mwaka jana. Gari moja lilitekwa. Lilitekwa likiwa bado linakimbia, likiwa halijaharibika. Ukawa ndo mwanzo wa teknolojia ya magari ya Kimarekani kuingia mikononi mwa Urusi. Lilitekwa na kikosi cha wapambanaji wa Urusi. Ni gari aina ya Marder, imetengenezwa Ujerumani, ilitekwa katika hali isiyokuwa ya kawaida mwishoni mwa mwezi Machi. Ilikuwa ni karibu na ngome ya zamani ya Avdiivka huko Donbas, Ukraine. Baada ya kufanya majaribio kadhaa, jeshi la Urusi limehitimisha kuwa magari hayo yalikuwa mazito sana, yalikuwa na nguvu duni na halikufaa kwa jumla kwenye uwanja wa vita vya Ukraine. Nyara ya mwisho ilionekana kuwa Azovets. Hili ni gari la mapigano mazito sana, liliundwa na Ukraine. Gari hili lilitoweka kwa njia ya ajabu kutoka kwa kiwanda chake mnamo mwaka 2016. Hatimaye lilipatikana likiwa limezikwa kwenye msingi wa kikosi cha Azov cha wanazi mamboleo karibu na Mariupol.
Ndo hali ilivyo. Ndo vifaa vinazidi kupelekwa nchini Urusi. Vingine vinapelekwa nchini Urusi kwa ajili ya kusherehekea siku ya ushindi. Ni siku inayosherehekewa Mei 9. Mei 9 inakaribia. Vifaa vingi vitaonekana na vifaa vyote vilivyotekwa nchini Ukraine vikiwa vya NATO vitawekwa wazi. Kila mtu atavishuhudia. Atavishuhudia katika nyakati ambazo vifaa hivyo vitakuwa vimeshachunguzwa na kuchakachuliwa. Hiyo ndo Urusi. Hivyo ndo vifaa ilivyovikamata Urusi kule nchini.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.